Moto ni mahali kwa kuhifadhi maziwa kama imebaki, inabidi tunachemsha. Mara nyingine muda umeenda, maziwa inaharibika kwa sababu ya mahali ya kuhifadhi hatuna, lakini kuwa na friji, ukitoa maziwa kwa wakulima tunaweza store mahali na tunachukua tukileta Kilifi vizuri.
Sasa hivi niko na miezi 5.
Miezi 5. Na je, ni nini ambacho unafurahia kwa hii biashara?
Ninafurahia, ni nzuri, iko na faida, lakini iko na changamoto nyingi
Changamoto ni gani? Hebu tuambie zile changamoto ambazo unasema ni nyingi.
kama usafiri. Sona niko na baiskeli na maziwa natoa mbali.
Mimi si mkulima, maziwa natoa kwa wakulima, nanunua maziwa na ninauza, na maziwa ninatoa mbali kiasi. Kuna place inaitwa Roka, iko ndani ya Kilifi but iko some distance kidogo na Kilifi. So hizo challenge za kutoa maziwa kule mpaka Kilifi.
Hi my good people, I'm Murengi Clara and welcome to Untold Farming segment. Today we have a chance to interact na wale ambao wanauza maziwa and it's just along the Mombasa Malindi Highway ambapo tumeweza kupata nafasi ya kuwatembelea, na kabla nipoteze wakati, wacha niwape muda ili waweze kujitambulisha, halafu tutajua mengi zaidi.
Kwa majina yangu wanaitwa Rogers Kazungu Kalume, nafanyia kazi hapa kwa Charo Mae. Mimi nauza maziwa, tunachukua maziwa kwa wakulima tukileta Kilifi hapa sokoni.
Haya, labda utuambie hii kazi ama hii biashara umeifanya kwa muda gani sasa hivi?
Nimefanya kwa miaka 25 sasa hivi.
Miaka 25. Umekuwa ukiuza maziwa hapa Charo Mae ama umekuwa ukiuza maziwa sehemu zingine tofauti?
Ninazungusha huko mitaani, nikimaliza huko ile ikiwa imebaki kidogo naja kwa Charo Mae nauzia hapa.
Unauza asubuhi na jioni ama ni masaa ya jioni peke yake?
Ni asubuhi na jioni.
Okay. Miaka 25. Labda utuambie changamoto ambazo wewe umekutana nazo kwa huo muda ambao umeuza haya maziwa.
Changamoto ni mahali kwa kuhifadhi maziwa kama imebaki, inabidi tunachemsha. Mara nyingine muda umeenda, maziwa inaharibika kwa sababu ya mahali ya kuhifadhi hatuna, lakini kuwa na friji, ukitoa maziwa kwa wakulima tunaweza store mahali na tunachukua tukileta Kilifi vizuri
Asante sana kwa muda wako, nimeshukuru. Na wewe umekuwa bingwa sasa kwa sababu una uzoefu, hii kazi umefanya kwa muda mrefu.
sana sana.
Mimi nataka kukutia moyo, endelea, kwa sababu kila hustle ina faida zake, na ingekuwa haikusaidii labda pengine ungeacha. Asante sana kwa muda wako na tunakuombea. Haya. Tumeweza pia kupatana na muuzaji mwingine wa maziwa hapa, wacha tusikie majina yake, amefanya hii kazi kwa muda gani, alafu tutaendelea. Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Elias.
Unaitwa Elias. Hii kazi ya kuuza maziwa umeifanya kwa muda gani sasa hivi?
Sasa hivi niko na miezi 5.
Miezi 5. Na je, ni nini ambacho unafurahia kwa hii biashara?
Ninafurahia, ni nzuri, iko na faida, lakini iko na changamoto nyingi
Changamoto ni gani? Hebu tuambie zile changamoto ambazo unasema ni nyingi.
kama usafiri. Sona niko na baiskeli na maziwa natoa mbali, uko karibu na Tezo, za kutoka Tezo mpaka huku na baiskeli, sona inachosha pia.
Huu kijana ako hapa Charo Mae, just along the road, na anatoa maziwa Tezo, na anasema shida kubwa kwake ni usafiri. Labda utuambie kule ambako unachukua haya maziwa, je, kuna changamoto ama maziwa yako ama kunaendaje?
Kuna wakati anakosekana, wakati mwingine anapatikana. Sasa wakati kwa mfano umekosa maziwa alafu huku uko na customer wako anasubiri maziwa, sona hiyo pia ni changamoto.
Na labda una mpango gani, kwa sababu huo umbali pia ni mrefu sana. Una mpango gani labda wa kuboresha hiyo hali ya usafiri pengine kwa siku zijazo?
Ni kusave ili nipate pesa, kwa mfano nipate pesa ya kununua pikipiki ili iwe rahisi kusafirisha maziwa kutoka kwa wakulima kuja sokoni.
Na mbali na hiyo changamoto ya wewe kuwa hauna pikipiki, unatumia baiskeli kuja mpaka hapa, ni changamoto gani ambayo huu muda ambao umefanya hii biashara umekumbana nayo?
Kwa mfano mvua kwanyesha, alafu huku kuna customer anasubiri maziwa, alafu ni asubuhi, unahitajika utoke hivyo hivyo na mvua, toka uende kwa wakulima ukachukue maziwa ulete sokoni.
Nikuulize, uko na mahali ambapo wewe unahifadhi haya maziwa, ama kwa mfano umeuza na yamebaki, what do you do?
Huwa nachemsha, mara nyingine anaharibika kwa sababu muda umeenda, mara nyingine anachemka vizuri na asubuhi nachanganya na fresh naleta sokoni.
Haya, asante sana kwa muda wako bro, na kuombea wewe endelea kusave, na pia kuna hizi pesa za vijana unaweza ukajaribu, kwa sababu pesa za wezesha zinasaidia vijana especially wenye biashara kama hizi. Unaweza jaribu ili ukaona ni vipi unaweza saidika. Otherwise, asante sana kwa muda wako na nakuombea. Kila kazi haikosi changamoto, kama tulivyosikia kutoka kwa kijana ya kwamba anatoa maziwa Tezo, all the way from Tezo to this end. It's not a short distance. Na imagine ana manage kuja hapa kuuza maziwa asubuhi na jioni. That is a very big challenge. So kuna watu ambao they have passion and they have the potential, but they are going through some few challenges ambazo wakiweza kusaidika basi wataweza kuinua maisha yao and they can go to the next level. Pia tunaweza kupatana na mwingine ambaye niko naye hapa, nitampa nafasi ajitambulishe, kisha baadaye tutajua mengi zaidi kumhusu. Karibu. Naomba ujitambulishe jina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eric. Mimi ni mkaaji wa hapa Kilifi.
Eric, umefanya hii kazi kwa muda gani sasa hivi?
Sasa hii ni kama 4 years nikifanya hii biashara.
Haya maziwa labda utuambie, kwa sababu tuko Kilifi hapa just kwa town kabisa, na haya maziwa unayatoa wapi, ama wewe mwenyewe ni mkulima?
Mimi si mkulima, maziwa natoa kwa wakulima. Nanunua maziwa na ninauza. Na maziwa ninatoa mbali kiasi. Kuna place inaitwa Roka, iko ndani ya Kilifi but iko some distance kidogo na Kilifi. So hizo challenge za kutoa maziwa kule mpaka Kilifi, then ndo tu supply.
Unauza maziwa masaa ya asubuhi na jioni, ama ni jioni peke yake?
Kwa sababu ya hali ya uchumi nilikuwa nikiuza asubuhi, but nikaja nikafikiria tu nikaona acha tu niuze hata na jioni ili nijaribu kukamilisha mahesabu ambayo hayako sawa, ama kwa ufupi kupata kile ambacho naweza nikatumia na tena nikasave kidogo kidogo ile.
Share with us changamoto ambazo wewe umezipata kwa huu muda wa miaka 4, ukienda kuchukua maziwa hususan kwa wale wakulima, ni changamoto gani ambazo wewe unaweza tuambia unakumbana nazo?
Changamoto ya kwanza ni ile distance kutoka mahali ninaishi na ule mzigo maziwa, especially maziwa ya mahali natoa. Hiyo ni distance kidogo ambayo inanipa challenge, na niliona ni heri kwanza ile starting yangu nilianza tu na motorbike, lakini nilikuwa nimekodisha. Nilikodisha hiyo for a period of time, alafu ndo nikajimanage kupata kaloni mahali na nikanunua bike yangu ya kwanza. Yeah.
Kongole, hiyo ni hatua ambayo uliweza kuifanya na that is what we want.